Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji ambaye unanisikiliza, napenda nikuletee neno la Mungu kwa majira ya mchana wa leo. Taenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 7. Biblia inasema, akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipomwona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Hii ni habari ya mtu mmoja aliyekuwa ameparalyze, wakawa wamempeleka kwa Yesu akiwa amebebwa kwenye godoro lake. Yesu alipoona imani yao akastaajabu, akashangaa, akamwambia yule mwenye kupoza, simama na uende, beba godoro lako. Ndipo ambapo watu walishangaa kwa muujiza ule ambao Yesu aliufanya. Inawezekana unanisikia ndugu msikilizaji, una mateso, umeomba muda mrefu Mungu hajakujibu, una magonjwa, umeonewa, umetupiwa mapepo, umetupiwa majini, umetupiwa uchawi, umeomba kwa muda mrefu lakini hapakuwa na matokeo yoyote. Niko tayari kuomba na wewe, niko tayari kuomba na wewe. Wewe ambao umefungwa na vifungo vya kipepo, ambao umefungwa na nguvu za giza, niko tayari kuomba na wewe. Utanitafuta kwa namba yangu ya simu 0764487028. Tafanya maombi, liko jambo ambalo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Kuna wengine mna vyeti, mmetafuta kazi, mmekosa. Utanitafuta, nitaomba pamoja na wewe. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya. Baada ya kusema hayo, kwa majina naitwa Pastor Paulo Wilson, niko Kahama kwenye kanisa la Ofani, Kahama Nyamela. Mungu wa mbinguni awabariki sana.